Siku ya jana Mwijaku alizungumza na vyombo vya habari na moja ya vitu alivyoviongea alimtaja Jay Melody akieleza ya kwamba Jay Melody amepotea au ameshuka kimuziki, na hii ni baada ya kufanya kolabo na msanii Diamond. Sasa ile kauli ilimuonesha au ilionyesha imemkwaza Jay Melody na kuandika mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo aliviandika, alishare hiyo clip ya Mwijaku na kusema kwenye hii tasnia ubaya ni kwamba unapambana sana mpaka unafika sehemu watu wanakuelewa, lakini watu wanatumia dakika chache tu kutaka kuharibu juhudi zako zote ulizozifanya. Kibaya zaidi, tunadharaulika wakati tunapambana kuja kwenye mafanikio, hakuna mtu anayejali. Nimejitahidi kumheshimu kila mtu kwa nafasi yake, ingawa najua siwezi kumridhisha kila mmoja, lakini najitahidi sana kujiweka mbali na matatizo. Nilichogundua, hata uwe mwema kiasi gani kwa baadhi ya watu, ndio kwanza unadharaulika na hao hao watatumika kukuona kama we bado sana, kisa tu umewapa nafasi ya kuwa sehemu ya maisha yako. Mimi naheshimu sana kazi zangu na za wasanii wenzangu. Kitendo cha kusema kufanya kazi na Diamond kimenishusha. Najua hakuna aliyekuwa anaona kama inawezekana, lakini juhudi zangu ndo zimefanya kaka yangu kuona nastahili kukaa kwenye kazi yake na niliheshimu hilo. Ni kawaida yangu kupambana vita zote nazopigwa kimya kimya, lakini ukimya wangu sio sababu ya watu kuongea wanavyotaka. Jamani, mziki ni kazi kama kazi nyingine, una stress, unahitaji umakini pia. Sasa hawa watu wanaokuja kutuongelea vibaya huku ni yao nini? Tudate mwanze kusema vibaya? Sijapendezwa hata kidogo, na ujue kwamba ukimdhalilisha mtu hili ni deni utalipa. Sijawahi kusema wala kuongea, ila sasa imekuwa too much. Ni kama kuna watu wanaona hii nafasi sistahili. Wakati mwingine unakutana na mtu kwa mara ya kwanza, lakini tayari yeye kashajipanga jinsi ya kukupokea. Mtu anakuvimbia, ukiamua na wewe ukae kimya, utasikia anajisikia da, mpaka najiulizaga, kwani huwa mnaambiwaga nini jamani? Mimi ukiacha kuwa msanii, mkumbuke na mimi pia ni binadamu na sio kamili kama watu wengine, msinifanyie hivyo jamani. Mwisho kabisa, kulikuwa hakuna haja ya kuniongelea mimi vibaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi hatua zangu, lakini pia nashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti. Huyo ni msanii Jay Melody ambaye ameamua kuandika mtandaoni kuhusiana na Mwijaku kuweza kumsema kwamba ameshuka kimziki baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz. So ameandika hivyo. Tumempata Mwijaku, utamsikia pia kwenye story inayofuata. Amefunguka kuhusiana na hiki baada ya kumposti Jay Melody, baada ya kumzungumzia Jay Melody na Jay Melody akawa amemposti. Utasikia kwenye story inayofuata.
Sababu yake moja tushamtukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri yule. Kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo bora yake hazifiki.